Bana Kabwe, Young Africans wanakwambia kila kombe lililo mbele yao wanapita nalo. Wananchi wamekwenda Rwanda, wamerudi na kombe hapa. Wametua leo Dar es Salaam.
Kumbe kulikuwa kuna kombe jana.
Ah, Kabwe.
Kulikuwa kuna kombe?
Unaona?
Ah, mimi si.
Young Africans versus Rayon Sport, Rayon Day.
Hamna kombe bwana wewe bwana, makombe gani ya hivyo bwana wewe?
Kabwe bwana Kabwe.
Kombe? Kumbe kulikuwa kuna kombe?
Oh. Wameenda Rwanda Kabwe, hujaona?
Ah, neno kombe au kikombe cha chai kile? Kweli unaweza kujisifu kweli timu kama Yanga kweli inaweza kujisifu vikombe kama vile, vikombe kama vile. Yaani sisi tulikuwa tunataka tuangalie performance za wachezaji.
Sio kombe.
Sio kombe mimi, hamna kombe. Sasa kuna kombe, mechi yenyewe kwanza ilikuwa mbovu sana ile. Yaani sio mechi yenye hadhi hata ya kombe. Yaani unaona kabisa mechi yenye hadhi ya kombe kweli. Na wewe unaweza kusema lile ni kombe kabisa.
Unakataa.
Inabidi watu, afu hii niliona hata msimu uliopita Watu kama vile afu watu ni kama wanadanganywa sijui au labda sijui kuna uhaba wa tournaments kwetu, wa mashindano. Hata msimu uliopita niliona Yanga walikuwa wanahesabu mpaka sijui Toyota sijui. Jamani, hadi vikombe vya Bonanza una visabu vya nini? Mimi shabiki wa Manchester. Tumetoka kuchukua vikombe hapa vya Bonanza. Kweli kwa hadhi ya klabu ya Manchester United tuanze kujisifu tumechukua vile vikombe vya Bonanza kweli? Hizo si aibu hiyo? Kweli kwa hadhi ya Young Africans kweli wanaanza kujitapa eti wamechukua kikombe kile cha nani cha chai kweli? Si aibu hiyo?
Kwani vikombe gani ambavyo vinatambulika Kabwe?
Ah bwana, hii ni aibu jamani. Kaka, Young Africans walichokifanya msimu uliopita, wakachukua kombe la TFF, wakapitia kombe la ligi kuu, alafu wangepitia klabu bingwa bila shaka yote na ngao ya jamii, kwa sababu ngao si ufunguzi,
Hapo nawapa tiki. Na ngao. CRDB.
ndio kombe la TFF. Yaani huwezi kuchukua ngao ya jamii kama hujawa bingwa wa ligi kuu. Huwezi kuchukua ngao ya jamii kama hujawa bingwa wa kombe la TFF au kumaliza nafasi ya pili kwenye ligi. Ina maana wewe una hadhi na ubora. Si umeelewa vizuri? Kwa ngao ya jamii unaipa hiyo hadhi kwa sababu ya hizo sifa. Najaribu kutoa elimu kidogo kwa sababu ya hizo sifa. Ubingwa, nafasi ya pili, alafu njoo uchukue kombe la TFF. Huwezi kucheza ngao ya jamii bila kufanya hivyo vitu. Kwa hiyo na ndio maana nawaelewa sana TFF na bodi ya ligi kutengeneza kanuni ya kwamba timu nne, ile tournament ya timu nne kufanya nini? Kuifuta na kubakia pale nafasi ya pili, bingwa wa kombe la TFF na bingwa wa ligi kuu. Ndio wacheze ngao ya jamii. Hiyo ina hadhi. Sio vizuri? Alafu ndio unakuja kombe lenyewe la TFF, alafu unakuja kombe la ligi kuu. Lakini unaenda kuchukua kikombe cha Bonanza, mnaanza kujisifu maneno ya watu. Hapa ni aibu jamani, Yanga wala waache hizo bwana. Ni aibu sana. Hiyo mimi siwezi kukubaliana nayo, hiyo ni aibu sana yani.
Kombe Young Africans ni kubwa sana kulinganisha
Ni aibu hapa. Ni kubwa mno. Yani Young Africans ni kubwa mno. Kwanza kujisifu hivyo vikombe hivi.
hichi kikombe
Hivyo vikombe vingine vinabaki tu kama sehemu ya historia. Na wangekuwa na sehemu ya makumbusho, wanaenda wanakiweka hicho kikombe, kinabakia kama sehemu ya makumbusho kwamba tuliwahi kushiriki labda tournament fulani au tuliwahi kucheza mechi fulani ya kirafiki tukachukua kikombe basi, lakini sio kukaa eti mitandaoni na kuanza eti kutamba eti kikombe. Sasa Simba si waliwahi kuanzisha kombe lao hapa linaitwa sijui Simba nini Cup, wakalichukua wenyewe.
Super Cup.
Mpaka leo limeenda wapi mpaka leo hii? Ni mabonanza tu. Yanga nao wanatia aibu jamani, waache bwana hizo.
Young Africans amepata ushindi wa goli 3-1 dhidi ya Rayon Sports, lakini ratiba iliyoko mbele ni ngao ya jamii. Bila shaka umewashuhudia Young Africans, lakini pia kwa mbali umewashuhudia wekundu wa Msimbazi Simba kutokea kule Misri. Ngao ya jamii itakuwaje? Unaona moto tawaka kweli kweli?
Hivi unajua Yanga jana kama mimi naona kama kacheza na mpinzani mbovu.
Kama unasema
Hivi unajua Rayon Sports kacheza mpira mbovu sana jana.
wako nafasi ya
Yaani kama Yanga angekuwa na ile rhythm ya msimu uliopita, angetoka nayo ile rhythm ya msimu uliopita, wale walikuwa wanakula chuma hata zaidi ya 5. Mimi nafikiri jana Young Africans hawakuwa bora ile chemistry. Umeona, nafikiri ni kwa sababu wachezaji wengi ni wapya.
Sababu jana kwenye kiungo alikuwa Musa Balakonte, muona alikuwa Maxi Mpia Nzengeli, sio vizuri, mbele kule Andy Boyeli, Pacome Zouzoua, Celestine Ecua. Ni kama vile huu muda mfupi Romain Folz bado hajapata ile chemistry ya timu. Nikaona Rayon Sport na wenyewe kile ambacho nilichokitegemea sikukiona. Nitegemea wanaweza katoa ushindani mkubwa wa Yanga, lakini bado hawakuwapa game. Kwa kifupi, jana game ilikuwa ni mbaya. Mimi nilikuwa naangalia game, kuna muda nikawa na inabidi nihamishe sasa macho niangalie mechi ya Afrika Kusini na Niger ya CHAN, kwa sababu game ilikuwa bored sana. Nikawa najikita sasa kuangalia uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Yeah, of course. Na hii ikawa inanifanya ili nifikirie pia kuhusiana na ngao ya jamii. Sababu tetesi ni kwamba ngao ya jamii, ule mtindo wa timu nne umefanya nini, umefutika, kwa maana ya bodi ya ligi wameamua kuondoa na kuweka sasa ngao ya jamii isiyo tournament, hiyo mechi moja kama ilivyokuwa zamani au kama ilivyokuwa ligi ya England. Umeona? Hiyo mechi moja. Kitu ambacho kwangu mimi nafikiri sio mbaya, ni sahihi. Sasa kuelekea mchezo huo, kwa jinsi ambavyo nilivyoiona Yanga, unajua ni ngumu sana kusema Yanga labda wanaweza kaingia kwenye huo mchezo wa perform kwa sababu ya kitu hichi kimoja, kwa sababu bado wachezaji wao wengi wanao. Sio vizuri. Kwa mwalimu anaweza hata asitumie hizo silaha mpya, akatumia wale wachezaji wale wale wa zamani, na Africans waka perform vizuri tu bila shida yoyote. Lakini shida nyingine ambayo naona yani inaweza ikaita shida, nimejaribu jana kuangalia ideas za mwalimu wa Young Africans Romain Folz, na yeye ni kama vile amenishtua hivi. Umeelewa vizuri eh? Amenishtua. Anacheza na kiungo mmoja mkabaji. Yaani kiungo mmoja mkabaji pase. Jana nilikuwa namuona anacheza na Bala Conte, alafu juu alikuwa anacheza na viungo wawili ambao ni wanasema ni inside midfielders wale ambao wana uwezo wa kuchukua mipira na kusupply mbele. Sio vizuri. Na hata wale mawinga wake wanaingia ndani. Sio vizuri kufinya uwanja. Bado niliona Young Africans wazito, hawako sharp sana kwenye mashambulizi. Umeona, licha ya kwamba walikutana na timu mbovu. Yaani wa Rayon Sports ndio msimu unaanza, inawezekana basi labda ndio mechi yao ya kwanza, pre-season yao inawezekana labda bado haijachanganya zaidi. Na wale ndio wapinzani wa Singida Black Stars. Kama watacheza vile na Singida Black Stars, alafu Singida Black Stars watatolewa. Wakitolewa, yani kama watacheza vile na Singida Black Stars walivyocheza na Yanga, alafu Singida Black Stars wakitolewa na Rayon Sports, Singida Black Stars inapaswa ifutwe kwenye ligi yetu. Honestly speaking. Yani kama watacheza vile wale Rayon Sports dhidi ya Singida Black Stars kwenye klabu, kwenye nani, kwenye shirikisho, brother, hakuna haja ya kuwa na timu kama Singida kwenye ligi yetu iwapo watafungwa na kutolewa na ile Rayon Sports. Unaona kabisa ni timu ambayo pasi mbili tatu zimepotea, uone mipango nini. Yani bado mimi nilitegemea nione kitu tofauti kwa sababu nimeona wamesajili wachezaji wengi, umeona yule golikipa wao Koyate, umeona wamesajili baadhi ya wachezaji pia kutoka Burundi. Ukiangalia soka la Rwanda linakuwa sana. Nimeona Rayon Sports, nitaona pia na APR ya Rwanda. Kwa hiyo jana ulikuwa ukiangalia Young Africans ilikuwa haikupi picha ya kwenda kufanya vizuri kwenye mechi ya ngao ya jamii kwa jinsi walivyocheza jana. Mimi sikuona kama kuna picha nzuri kuelekea kwenye mechi ya ngao ya jamii. Sijui vizuri kwa jinsi ambavyo Simba walivyomaliza msimu, umeona. Lakini pili, baadhi ya maingizo ambayo yameingia, kwa mfano Andy Boyeli jana kafunga, lakini Andy Boyeli ukimwangalia yani bado kuna uzito fulani hivi nao. Alafu ndo anakuja kwenye ligi for the first time.
Aenda kukutana na mchezo mgumu kama wa Simba, tofauti labda na Jonas Sansoa ambaye tayari kaishacheza na Simba, kaishacheza na Yanga, alishawafunga Yanga na wajua kina Ibrahim Bacca. Umenielewa vizuri? Mechi ya kwanza ya Ngao ya Jamii akikutana na Yanga hawezi kuwa surprised. Sasa unanielewa vizuri. Lakini yupo bado Steve Desse Mukwala. Wapo akina Kibu Dennis pia. Kocha ni yule yule Fadlu Davids. Anaijua Yanga vizuri sana. Imempa vipigo mara hizi mara mbili mfululizo. Kwa hiyo kama bado Young Africans hawatobadilika kwenye hichi kipindi cha pre-season na kuongeza usharp zaidi kwenye matukio. Kwanza bado namuona Pacome ataendelea kuwa star wa kikosi cha Young Africans. Pili, Max Nzengeli ataendelea kuwa bora kwenye kikosi cha Young Africans. Lakini tatu, sioni kama wataenda kuwasumbua Simba safari hii kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii. Sioni, mimi binafsi sioni kama watacheza vile. Bado kuna kitu mimi sijakiona. Yes, ni mechi ya kwanza, tuwezi kuhukumu. Lakini nafikiri wanahitaji kuwa na mabadiliko zaidi. Umeona? Yesu amewafunga Simba mara 5 mfululizo. Nakubaliana kabisa na watu wengi na nakubali kabisa Young Africans walikuwa bora na wameitawala hii dabi kwa muda mrefu zaidi. Lakini kuelekea mechi ya Ngao ya Jamii, tukiwa honest kabisa, Young Africans kwa mechi ya jana hawakuperform vizuri. Mimi sikuona kama waliperform vizuri. Kama wataenda vile hawatobadilika, labda kwa sababu wataongezeka kina Ibrahim Bacca, kina Mudathir Yahya, labda rhythm ya timu itafanya nini? Itabadilika, timu itakuwa na chemistry, ushapu labda utaongezeka kwa sababu wale wachezaji wazoefu watakuwa wameshafanya nini? Wameingia. Umeona? Hata huyu Andy Boyle ambaye wanamsifia Young Africans jana kweli kafunga goli. Ya mimi namkubali, ni monster anapokuwa kwenye box, ana uwezo wa kufanya mikimbio. Umeona? Zile blind side movements anakimbia zaidi kwa ajili ya kuwachanganya mabeki na nini. Ni mchezaji mzuri lakini bado sio sharp kama vile Prince Dube. Still namuona Prince Dube akiendelea kuwa namba 1 kwenye eneo la ushambuliaji. Lakini kadri ya muda unavyozidi kwenda inawezekana akabadilika huko mbele, Andy Boyle akaja kuchukua namba, ila kwa mechi ya jana na nilivyoiangalia Yanga bado hajanivutia. Na niwe mwazi. Watu wengi wasema mechi moja tu unaweza kumhukumu. Hatumhukumu mchezaji kwa mechi moja. Hatumhukumu mchezaji kwa mechi moja. Ila mechi moja huwa ina make statement nzuri au mbaya kwa mchezaji. Kujua kwamba huyu mchezaji ana talent. Unajua inawezekana labda asionyeshe siku hiyo uwezo mkubwa, lakini unajua huu ni exceptional. Kuna kitu tofauti anacho.
Ukiwa na mechi ya kwanza.
Sio vizuri. Kwa mfano kama Pacome. Pacome mechi yake ya kwanza kila mtu anasema ili balaa mjini. Uongo kweli? Tuongee ukweli. Hata kabla hajaanza kuzoea. Lakini ukiacha hivyo pia hata Aziz Ki pamoja kwamba alikuja akaanza kustruggle, lakini for the first time anakuja tu akafanya kitu. Umeona, unaona huyu yuko tofauti. Mfano jana wachezaji wote wale wapya waliosajiliwa na Young Africans kutoka nje, mchezaji pekee angalau aliniimpress kwa performance yake alikuwa ni Musa Balakonte. Angalau ni Musa Balakonte. Ila walobaki wote hawakuwa na game nzuri. Walizidiwa na mchezaji mmoja tu ambaye inawezekana watu wakawa hawamuimbi kwa sababu ni Mtanzania. Nimekaa na mtu wa Yanga akawa ananiambia ina maana huyu ni Mtanzania, anamaanisha kwamba Offen Chikola. Yaani Offen Chikola hajui kama ni Mtanzania. Kama ni Mtanzania huyo. Alikuja akaingia na akaonyesha kitu tofauti kabisa kuliko hata wale wachezaji wa kigeni wote ambao walikuwa wanaimbwa. Alikuwa na game nzuri, unaona akiamua kusema naenda sasa kupita pale, anaenda kupita. Akisema natuliza kwanza mchezo, piga pasi nzuri zinafika, penetration pasi, anarudi kuingia ndani kwenye eneo la midfielder, kuongezeka zaidi, kutengeneza numerical advantage, sio vizuri. Yani unaona ile tactical awareness, technical ability yake ni kubwa. Offen Chikola, sio vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi starman wa mechi ya jana alikuwa ni Offen Chikola. Ukiondoa wote bado hawajani impress kwa performance kwa ile mechi ya jana. Ngoja tuwape muda tuangalie itakuweje, lakini hata kwenye Ngao ya Jamii bado naiona Simba ni threat zaidi kwa Young Africans. Yani ni hatari zaidi kwa Young Africans kuliko Young Africans yenyewe, licha ya kwamba Young Africans wamemaliza msimu wakiwa wamembumunda kweli kweli Simba mara 5 mfululizo. Bila shaka yote.
Kabwe, umemshuhudia Musa Balakonte lakini pia kwenye mechi ya Simba versus Six Vaccine.
Watu wanapiga kelele, baadhi ya watu wanasema kwamba mchezaji performance yake iko chini. Jicho lako la uchambuzi limeona nini?
Kwanza Musa Balla Conte ni mchezaji mzuri, ila wakitaka Musa Balla Conte wamfaidi, hawapaswi kumlinganisha na Khalid Aucho. Sijui umeelewa vizuri eh? Yaani wanapaswa kuondoa yale mawazo ya Khalid Aucho. Unajua Khalid Aucho alikuwa ana upekee, tuseme ule exception. Ana uwezo wa kutuliza nandi mchezo, kwa maana tempo ya mchezo ile. Ni pasa mzuri bona, eh? Lakini pili ana uwezo wa kuwa leader kwa wakati huo huo kwenye mchezo na kuifanya timu itulie, icheze vizuri sana kwenye eneo la kiungo. Sasa kuna baadhi ya vitu hana Musa Balla Conte ambavyo anavyo Khalid Aucho, hususan leadership na kutaka pale ambapo a hold sasa mashambulizi yatulie hasa kwenye eneo la kiungo. Bado simuoni akifanya hicho kitu ambacho alichokuwa anakifanya nani? Khalid Aucho.